Okay. Who meet you in interview?
Interview.
Acha nicheke.
Oh no, it is one.
Wenyewe anasema wakosi tuna tabia tutasema kwamba yale mabaya ndio yanachekwa.
The
Yani you can just imagine this guy, huyu jamaa ni kijana fulani hivi ambaye ametoka Uganda
one interview it is not.
Okay.
na unasafiri. Guys, sometime kuna vitu vingine tunacheka ambavyo havifai kuchekelewa. So it's like this. Kwa ujumla, acha tuongee tu hivi, acha tuongee tu kwa utaratibu, kwa sababu tukianza kuongelea whatever has happened to this nigga ni kama tutakuwa twamchongoa tu yani.
Kata.
No, in your country.
Country. Uganda.
You see me before?
Before. My class P3.
Sorry?
P3.
PC?
P3.
Basically?
Yeah.
What is Basically?
My class.
You cannot speak English?
No speaking English.
No speak English.
Yeah.
So who?
Slowly, slowly.
Okay. You pay money?
Mobile money.
You pay money in agency?
Any Agent?
Agency.
Yeah.
You pay money?
Yeah.
How much?
6 millions.
60 million.
Yeah.
How much dollar?
Dollar.
How much dollar?
Dollar is no.
Approximately how much dollar?
Dollar is no.
No, no. How much 60 million?
16 Uganda.
Yeah.
Million.
How much dollar?
Is no.
Okay, you pay 60 million, huh?
Yeah.
60 million.
Yeah. Yeah.
So kitu ambacho tutasema kwa sasa, wewe ukijua wazi ya kwamba hauna uwezo wa kusoma, haujui Kizungu, haujui Kiarabu, haimaanishi ya kwamba hauwezi ukapata kazi Uarabuni.
Okay.
Nishaeleweka mpaka hapo? Kama haujui kusoma, haujui kuandika, haujui Kizungu wala haujui Kiarabu, na wala haujui hata kufanya ile certain work kama experience ile kazi ambayo unasafiria, haimaanishi ya kwamba hauwezi ukafanya kazi Uarabuni. But quote the word but, usidanganye, usidanganye kwa wale maagent. Maagent watatafuta pesa zako kwa njia yoyote ile, njia yoyote ile. Sasa angalia huyu kijana, huyu kijana kulikuwa na interview ya security. So interview ya security ilimaanisha afanywe interview akiwa kwenye nchi yake, afanywe interview ambayo ni ya online kwa Skype that is. Unaulizwa maswali na yule mtu ambaye yuko Dubai ama yuko Qatar, yuko Saudia, anakuuliza maswali kwenye online ukiwa hivi. So unajibu yale maswali ambayo unakuuliza. Unaulizwa jina lako, what's your name, what do you know about security, how long have you worked as a security, zile maswali za security, unajua, kwa sababu wewe unataka kazi ya security. Sasa baada ya kuwa ashaulizwa maswali yote, maskini kumbe yeye si yeye mwenye alikuwa kwenye ile interview, ama yeye si yeye mwenye alikuwa kwenye ile kompyuta akiulizwa maswali, ni mtu mwingine tofauti ambaye ana hold passport nyingine, sio yeye. Lakini kwa sababu yeye hajui kuandika, hajui kusoma, hajui Kizungu, ikabidi atafute mtu mwingine ambaye aende pale akafanye nini, akafanya ile interview. Na agent akamwambia kwamba ukishasafiri huko utafundishwa kila kitu, haina shida, it's okay. But sasa shida inakuja hapa. Kwa ile interview amesema kwamba mimi niko na experience, mimi nimefanya kazi tayari huku Uganda, nafanya kazi, najua kila kitu cha security, Kizungu, yani yeye asema mimi Kizungu najua, unaelewa ile. So Mwarabu akaona basi this is the best person. Ujue ya kwamba kuna watu ambao wameachwa pale nyuma, ambao labda walikuwa hawana ile experience ama walikuwa hawana ile takriban ya kufanya nini, ya kwenda ilifanyia ile kazi. Sasa wewe labda ni agent ambaye kufanya hiyo interview, alafu mwisho wa siku ukishasafiri ukienda kule, unasafiri ni wewe na Mungu wako pekee yako na ile kazi ambayo unafanya kule. Maskini unaambiwa sasa kuna mtu amekuja kazini, you cannot read, you cannot explain yourself, eh? You cannot do anything, at least kuonyesha kwamba wewe una uwezo wa kufanya ile kazi ambayo umeitiwa kule. Mwisho wa siku pesa ushatoa, yeah, kwa sababu amesema ametoa almost 60 million Ugandan shillings, ambazo hizo Kenya shilling it's more than even 150,000 Kenyan shilling. So umetoa laki na nusu, Umesafiri, alafu kule umeenda umeangaliwa haufai, yani you are not eligible to that work ambao umeitiwa kule, unachukuliwa, unafanywa nini, unaregeshwa. Kwa sababu utabidi uregeshwe, kwa sababu kizungu hakimo, hujielewi, hujitambui. Na si kwamba ati hakuna kazi nyingine unaweza ukafanya, ukuziko kazi nyingine unaweza fanya. Ndio kuna wasichana wengine uniuliza mimi kutoka Saudi Arabia, KG, mimi sijui kizungu lakini nataka kusafiri niende Uarabuni, Qatar, nikafanya kazi ya security. I do tell them, because you understand Arabic, kitu ambacho nafaa kufanya sahii at least ujifundishe tu kusoma basi. Kizungu kuongea mingi hiyo achana nayo, kwa sababu kama unajua Kiarabu it's one, yani hiyo ni step ahead. Kama unajua Kiarabu kuongea Kiarabu kwisha, well, it's like you know everything. Sasa watu wangapi ambao tunafanya kazi nao huku, mtu anafanya kazi kubwa nzuri smart ya kulipa almost 4000 Qatar riyal and above, lakini labda kizungu hakimo, hajui kuongea kizungu, lakini labda anajua Kiarabu kidogo, anajua kujieleza, ana ile confidence, akiulizwa hivi na hivi ana uwezo wa kusema yes ni hivi na hivi. But hebu imagine hauna confidence ya kuongea Kiarabu, hauna Kizungu, hauna kuandika, huwezi kusoma, hauwezi, alafu agent amekwambia interview nitakufanyia mimi, utasafiri, lipa tu pesa. Unalipa pesa, interview anakufanyia kweli, unasafiri. Ukishasafiri ukienda kule, unapewa uniform, unaanza kazi. Ukishaanza kazi, next unakuja unaulizwa pale, what is this and this and this, you cannot explain yourself. Natarajia nini? Ufutwa kazi. Ukifutwa kazi nini, what happened? Unarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani na free agent atakurudisha pesa zako? Never. Kuna kazi nyingi sana ambazo ni tunazina za illiterate. Kuna gardeners, watu ambao wanafanya kazi kucheck garden either ya boss ama ya kampuni, ushaelewa, ama ya makampuni ya malls. Ziko hizo kazi, hazitaki mtu amejua kusoma, hazitaki mtu amejua, you just come, unaonyeshwa tu A B C D, unafanya kazi. Kuna kazi kama tuseme kama let's say, sitaki kusema kazi nyingine sije nikaonekana kama nadharau hizo kazi, lakini my point is, using'ang'anie kitu ambacho hauwezi ukalipa pesa, mwisho wa siku ukaregeshwa nyumbani, ukaanza kuita watu wabovu, ukaanza kuita watu wabaya. Umedanganywa, umelipa hizo pesa zote za agent na hamna lolote, unarudi zako nyumbani, agent akuregeshe hizo pesa zako, kinakuramba mwisho wa siku.
One interview.
Let's learn from this story and let's learn from this
Okay. You make interview or no?
No.
No interview.
Yeah.
Nobody meet you before.
Okay.
You didn't see me before. Huh?
You?
Even online you didn't see me?
Line?
Online?
Online.
Online.
Online. Qatar?
No, in your country.
Country. Uganda.
You see me before?
Before. My class P3.
Sorry?
P3.
PC?
P3.
Pisili?
Yeah.
What is Pisili?
My class.
You cannot speak English?
No speaking English.
No speak English.
Yeah.
So who?
Sorry.
Okay. You pay money?
Mobile money.
You pay money in agency?
Any Agent?
Agency.
Yeah.
You pay money?
Yeah.
How much?
6 millions.
60 million.
Yeah.
How much dollar?
Dollar.
How much dollar?
Dollar is no.
Approximately how much dollar?
Dollar is no.
No, how much 60 million?
16 Uganda.
Yeah.
Million.
How much dollar?
Is no.
Okay, you pay 60 million, huh?
Yeah.
60 million.
Yeah. Yeah.
Okay. And you didn't make interview?
Yes.
No interview. And you cannot speak English?
Yeah. Sorry. Sorry.
And you don't have experience?
No. Security.
Security?
Yeah.
No experience.
No experience.
You didn't work before security.
Yeah.
And you didn't see me before.
No before.
You see me before?
Yeah.
Huh?
No.
No. Okay.
Tell me what you know about security.
Appointment security. Security. The are come here is client. What is your name? It is okay. But what are you going to my room is okay. Kale.
Okay, can you read this paper? Read this one. Read this one, this one, this one. Read.
Read.
You cannot read, huh?
Yeah.
Okay. You can write.
Light.
Write anything you know about security.
No security.
Anything you know about security, write here.